Kwa kweli nawapongeza sana watu wa TARURA. Nimepita hiyo barabara kutoka Msalala mpaka karibu na Kahama, nilienda juzi. Kwa kweli barabara imetengenezwa vizuri sana, na nawasifu watu wa TARURA kwa kutimiza ahadi ya marehemu Magufuli, na wametekeleza vizuri sana. Na mama Samia alipotoa zile pesa kwa ajili ya kutekeleza maongezi yaliyoongea Mheshimiwa Rais, kwa kweli zimetendewa kazi vizuri na barabara ni safi sana eneo la Msalala kule. TARURA kwa kweli wanatumia vizuri sana hizo pesa kwa kweli, labda kabla kusema vingine tu, lakini TARURA kwa haswa mkoa wa Shinyanga toka nimeanza kutembelea huku naona wanaendelea vizuri sana. Kwa kweli sasa hivi tatizo la miundombinu na watu kuharibu hizi alama za usalama barabarani, kwa kweli hilo mimi ndo linanikera sana, haswa haswa upande huo huo, na nilikuwa naomba TARURA hilo jambo walifuatilie sana. Hawa wanaoharibu miundombinu ndio wanasababisha vifo vya watu, wanasababisha mpaka barabara zinakuwa mbaya, kwa sababu TARURA wanajitahidi kuweka alama za barabarani, lakini watu wanakuta wanazitoa, sijui kwa ajili ya nini TARURA.
Ninaitwa Flora Laurenti Sagasaga, ni diwani wa kata ya Mwalugulu, lakini ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala. Kwanza kabisa ni shukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu jemedali Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunampongeza sana sisi kama wananchi wa halmashauri ya Msalala na viongozi. Pale makao makuu tulikuwa tumepewa ahadi na rais ya kutengenezewa. Tulipata milioni kama 500. Niwapongeze sana watu wa TARURA, wameisimamia vizuri kwa kiwango na mitaro wameijengea vizuri. Kwa kweli tunawashukuru sana, waendelee kuchapa kazi hivyo kwenye halmashauri yetu wakisimamia miradi ikiwa mizuri. Na ninaamini jengo kwa hatua iliyofikia, yani ile ramani ya mabarabara ilivyopendeza, halmashauri pale patakuwa pazuri sana. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Namtakia kila laheri kwa kweli kwa kazi zake anazozifanya kama mwanamke wa kwanza Tanzania. Wananchi wategemee tu, kwa kweli tutawatendea haki na tutawafanyia kazi vizuri zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Engineer Masola Juma, Kaimu Manager TARURA Kahama. Hapa tu kwenye mradi wa Ntobo ambao ni mradi wa upgrading of Msalala Roads ambao tunazi upgrade katika tarmac standard, na mpaka sasa tunazungumza mradi huu umekamilika. Kazi zilizobaki ni chache ambayo ni za upakaji wa rangi, na upakaji wa rangi huo unategemea baada ya hizi kokoto chache za juu zikishatoka, baada ya movement ya magari ndio utapata access ya kuweza kupaka hizo rangi. Mradi huu una jumla ya mita 850. Kwa ujumla mradi huu upo hapa kwenye unaozunguka halmashauri ya wilaya ya Msalala, na kiuhalisia mradi huu kwanza tunashukuru sana kuletea mradi huu kwa sababu mradi huu umeongeza thamani ya wilaya yetu ya Msalala, na tunamshukuru zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutetea fedha hizi ambazo zimefanya utekelezaji huu. Kwa ujumla ya mradi ulikuwa umetengewa bajeti ya milioni 509, ila katika utekelezaji wake wa mradi jumla ya milioni 23 zimebaki kama saving, kwa maana kuna kazi zingine zilipungua kwenye utekelezaji wake. Kwa hiyo baada ya kufanya vipimo kuna milioni 23 ilikuwa imebaki.
Kwanza tunashukuru kwa hatua tuliofikia ukilinganisha na changamoto tulizopitia katika mradi huu. Na wengi walipata taarifa hizi kwa sababu ziliwasha kwenye vyombo vya habari na vikaenda mpaka kwa wananchi na viongozi wetu. Kwa hiyo wito tunaotoa kwetu sisi ni kwamba wananchi pamoja na viongozi wetu wa maeneo yale, ofisi za TARURA ziko wazi muda wote, kuliko kuanza kulalamika pembeni na wakakosa majibu, basi ni bora wafike ofisi husika waweze kupata ufafanuzi. Vivyo wanaweza wakawa mbali, sisi mzetu unakuta sehemu nyingi tunazo. Kwa hiyo unaweza tukapiga simu mtu akaeleweshwa, kwa sababu unajua kwamba ni miradi mingine ambayo na wananchi wanavyoona inaenda inasuasua, kwa kweli inamuumiza, kwa sababu na wenyewe na malengo yao katika kutumia hizo facility ambazo zinatengenezwa na mkandarasi chini ya usimamizi wetu. Malengo yetu kwa mwaka 22 Tunaendelea kutengeneza barabara kwa matengenezo ya aina tatu. Tuna matengenezo ya muda maalum ya sehemu korofi pamoja na matengenezo ya kawaida. Yaani kwa zile barabara ambazo zipo sasa, kuna maeneo baadhi yanatakiwa kutengenezwa ili ziweze kupitika, kuzibua mitaro, kukata majani na mengineyo ambayo yanasababisha barabara iendelee kuimarika. Vile vile katika mwaka huu tuna ujenzi tena wa lami. Lami katika eneo la Nyamilangano, halmashauri ya Kishapu, na vile vile tuna ujenzi wa lami pale Kakola mjini ili angalau kutoa vumbi katika maeneo yale watu ambao wanapita pale, hasa katika eneo karibu na mgodi. Vile vile tuna matengenezo ya miradi ya maendeleo ambayo tulipata fedha za ziada, fedha za tozo ya mafuta pamoja na mfuko wa hazina ambako kwa ujumla wake inafanya bilioni 8. Kwa hiyo kwa mwaka huu tuna miradi, jumla ya miradi 59 ambayo yote itatekelezwa na sasa hivi inaendelea vizuri, na kwa wastani sasa tunakaribia 70% mpaka sasa. Kwa hiyo tuna imani baada ya kukamilika miradi hii basi wananchi wataona mabadiliko makubwa, na sasa hivi tunaelekea kwenye upande wa msimu wa uvunaji, basi wataona sasa mizigo yao itakavyokuwa kusafirishwa kwa urahisi zaidi kwenda kwenye masoko yao ambao wanayatumia mara kwa mara.